Awali ya wote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, kwa kuweza kutufikisha sisi katika eneo hili kwenye shughuli hii adhim tukiwa wazima na wa afya. Hamasa tangu kuanzishwa kwake mwaka jana ilianzishwa na malengo mengi, na tumshukuru Mungu kwa kwamba hadi mwaka huu 2020 tumeweza kuyatimiza malengo yetu na kuweza kuongeza ya ziada kwa kulenga la kuweza kuendeleza kuleta mabadiliko chanya katika jamii zetu, miongoni mwao ikiwemo.
Hii ndo ule usiku ambao tulikuwa tunausubiri wa fainali ya Zanzibar Wedding Festival. Mchana nilikuonyesha before, lakini sasa hivi hii ni sehemu ya red carpet ambapo ukifika unachukua picha ya kumbukumbu alafu unaweza kuingia ndani. Mmoja kati ya warembo wetu ambao naye pia amekuja kuwa sehemu ya historia hii. Mara nyingi watu wamekuwa na mitoko ya hapa na pale, lakini huu mtoko unaonekana kama special sana Zanzibar.
Sana.
Uspecial huu mtoko ni nini?
Kwa sababu kwanza unatuonyesha utamaduni wa Kizanzibari ambao sasa hivi vijana wengi tunakuwa tunausahau. Wengi sasa hivi tunaiga mambo ya kizungu nini, lakini huu ni Wedding Festival Zanzibar inatuonyesha utamaduni wetu wa Kizanzibari ambao vijana wengi wanakuwa wanausahau. Tumeona maharusi wamevishwa kanga za Kisutu ambazo sidhani kama Tanzania bara wanajua kuna kanga zinaitwa Kisutu Zanzibar. Kwa hiyo tumeona kanga za Kisutu, tumejikumbushia vitu vya zamani ambavyo wazee wetu walikuwa wanavitumia kama kwenye harusi zao.
Mbona sasa uko mwenyewe mwenyewe, bwana harusi uko?
Ah, yuko huko anamalizia atakuja.
Okay, hauhofii kuingia ndani?
Ah, sihofii. Yeah.
Basi sawa, haina neno. Sawa, hayo ni mavazi tofauti, jigauni kama jigauni. Haya, mambo, uko poa kabisa.
Poa. Good.
Hii sasa ni harusi ya kutokea wapi? Anavaa bi harusi wa wapi?
Omani.
So una represent Oman.
Yep. Maharusi wengi.
Details ya bi harusi kutoka Oman. Kwa nini unadhani mabi harusi hapa Zanzibar wanapenda kuvaa?
Nahisi labda ni kwa sababu ya yani chimbuko la hapa, labda vile walitawala Waarabu, kwa hiyo vile mambo ya Kiarabu Arabu. Yeah.
Basi sawa, kila laheri huko ndani. So guys, hao walikuwa ni baadhi ya watu au washiriki ambao wao wanaenda kuonyesha mavazi yao kule ndani. Mimi pia kama unavyoona leo nimevaa zangu Indian. This is my look ambayo nimeipata pia hapa hapa Zanzibar. So guys, tutaenda pia ndani kuona nini ambacho kinaendelea kwa sababu burudani pia zinaendelea hapo ndani na ratiba inaenda kuanza muda si mfupi, yani hivi punde kuanzia sasa hivi. Kwenye usiku wa Zanzibar Wedding Festival kumekuwa kwa moto sana. Kama unavyosikia kule ngoma inaendelea ni ngoma ya Mwanandege, lakini hapa niko na Kansa Ansa kutoka hapa Zanzibar. Wewe umekuwa ni mtangazaji kwanza jana, lakini leo nimeona umeparticipate kama model kwenye brand ya Maya. Kwa nini, what happens?
Kwa nini nimeswitch? Okay, nimekuwa MC kwa siku mbili kwa sababu nilipanga iwe siku tatu, lakini nikaamua nimpe nafasi kijana mwenzangu na yeye ili aweze kuonyesha talanta yake. Mimi tayari watu wananielewa na wanajua nini nafanya, na ndio maana niko hapa. Ukiachilia mbali mimi kuwa MC katika shughuli ya Hamasa, mimi ni moja kati ya viongozi ambao wanapatikana ndani ya Hamasa Family. Kwa hiyo nimeona si mbaya tukawapa nafasi vijana wengine kuonyesha vipaji vyao ili tuonekane kwamba sio kila siku sura zile zile. Tunataka tuonyeshe ladha mpya. Unajua ladha zile za Kizanzibari, kuna zile ehe, kuna kuna aha. Kwa hiyo zile tunazitaka nazo zijitokeze katika masuala ya utangazaji na masuala ya ku MC.
Okay. So mpaka sasa hivi ulivyokuwa kwenye sehemu ya maandalizi, mpaka sasa hivi kinachoendelea hapa, unaona mmefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Ndio. Ndio. Kwa kweli kama kiongozi sitaki nijipendelee sana na sitaki pia nijivunje sana. Tumefanikiwa kiasi ya 85 kwa sababu shughuli bado inaendelea, lakini kwa kiasi kikubwa shughuli yetu imefana. We mwenyewe unaona, hatusemi maneno makavu, sisi ni maneno na vitendo. Kwa hiyo shughuli yetu unaona watu wamechangamka, watu wanafurahia kama wenyewe tulivyopanga. Hamasa ni kuhamasisha, lakini pia lengo kubwa la festival hii ni kwamba watu waweze kuelewa tamaduni na zile Mila na desturi zinazopatikana ndani ya harusi za Wazanzibari. Kama wewe mwenyewe umeona, umepigwa singo, umefanyiwa nikah, tunasema harusi. Na leo tumekuvalisha Kihindi kwa sababu vazi la Kihindi pia linapatikana Zanzibar.
Asante sana Ansa, nashukuru sana. Enjoy your night.
Asante sana Ziza.
Alright. Huyu alikuwa ni Ansa, mmoja kati ya viongozi kwenye Hamasa, familia ya Hamasa, lakini vile vile mmoja kati ya watu ambao wameparticipate vyema kabisa kwenye usiku wa Zanzibar Wedding Festival. Bado tuko hapa, tuendelea kusikilizia na kuzungumza na watu wawili watatu ambao wao pia wako hapa ndani.
Tunaenda katika wapambaji makeup, wale wanaotupendezesha sura, ambaye
Right, kama tulivyokuwa tunaendelea na hatua kwenye Zanzibar Wedding Festival, jana ilikuwa ni siku ya inner competition pamoja na makeup competition. Leo sasa mshindi katangazwa, wale watatu bora, na finally Talha Tarimba amekuwa ndo mshindi wa kwanza kwenye swala zima la makeup.
Aliyeshika nafasi ya kwanza Salha Tarimba Abbas. Salha Tarimba Abbas.
Asante sana.
Hongera mno.
Asante.
Ulikuwa unatarajia like unaweza ukawa wewe ndo mshindi?
Honestly, at a point no, kwa sababu ni watu wengi walipendeza, walipamba model zao vizuri, so ilikuwa no. Yeah.
How do you feel kuona jana umepambwa na hatimaye aliyekupamba kama mshindi?
I feel really good. I'm really happy for her kama ameshinda.
Nice. And good thing ni kwamba Talha ametoka zake Dar es Salaam, amekuja kushiriki hapa makeup competition kwenye Zanzibar Wedding Festival and finally amenyanyuka ni mshindi. Hongera sana tena.
Asante sana, asante.
Tunakutakia kila la heri.
Shukran sana.
Alright, alikuwa ni mshindi wa makeup competition kwenye Zanzibar Wedding Festival 2020, Talha Tarimba. Kwenye upande wa hina competition pia mama yetu hapa, yeye ndo amenyanyuka kuwa mshindi kabisa kwenye Zanzibar Wedding Festival 2020. Hongera sana.
Asante sana.
Nataka kufahamu kutoka kwako, mlikuwa wengi sana, changamoto zilikuwa ni zipi?
Nyingi sana rafiki yangu, manake katika mashindano lazima anakuwa anatakiwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, lakini nashukuru Mungu, alhamdulillah, nimepata mshindi wa kwanza na nilikuwa nina imani hiyo kutokana na kazi yangu.
Unadhani ni kwa sababu uko long time sana kwenye game au ni kwa sababu tu ya kile unachokifanya?
Kwa sababu ya kile nilichokifanya, ni mara ya kwanza ndo kwanza nashiriki. Sijawahi kushiriki katika mashindano.
Tuzo hii itakupa chachu ya kufanya nini hasa ili uendelee kuwa bora kila siku?
Tunzo hii kwanza itanipa chachu ya kujiamini, naweza nikajiamini kwa popote pale naweza nikaingia nayo. Alhamdulillah.
Hongera sana mama, na tunakutakia kila la heri kwenye kazi yako.
Inshallah, asante. Haya.
So as I told you, washiriki walikuwa ni wengi tena wa tofauti sana. Finally, mwanzo tuliwaona kawaida, sasa hivi mmependeza sana. Kitu gani ambacho kimeweka historia kwenye nafsi zenu kwenye usiku wa leo?
Historia niloacha kwanza, I mean, kushiriki kwenye festival kama hii, festival iliyokuwa kubwa, ina watu wengi ambao walioshiriki. Alafu pia nimejifunza kwamba yani umoja yani juu ya madesigner walokuwepo pia na models wenzangu, tumeshirikiana vizuri ipasavyo kabisa, na natoa shukrani za pongezi ku appreciate kwake yeye.
So hii ni Oman pia.
Ya, hii ni design ambayo sana wakuwa wanavaa watu weupe na nyingine sana inakuwa inatumika katika zile nchi ambazo zina majangwa, lakini mavazi haya yanakuwa havai mtu wa kawaida, ni watu ambao wanavaa wanakuwa wana hadhi fulani au vyeo fulani. Yeah, bwana.
Mlikuwa mnatarajia hiki kimekuwa, unaipa asilimia ngapi?
Ya kwanza tukutegemea kama shughuli kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho inaweza kuwa kama hivi, kwa sababu kwa kila siku ambazo zikienda, siku ilikuwa ni kubwa, vitu vilikuwa vikubwa, and we never expect yani kuwa tutafanya kitu kikubwa kama hichi, na ndo kwanza tumeanza kwa mara ya kwanza na hatukukaa kwa muda mrefu, lakini tunaamini next year it will be better more than this.
Hongera sana na umependeza sana.
Asante sana, hata wewe umependeza sana.
Okay.
Sana.
Hii ni culture ya wapi?
Ya, hii ni culture ya Misri.
Yes, hii ni ya
Na hii wanavaa kwenye harusi Misri au it's just kwa sababu ni Misri?
Misri hii ni kama culture yao vile pia, ni mavazi yao ya kawaida ambayo wanaweza kuvaa akiwa katika hali ya kawaida. Ya sana sana wakiwa na meeting, na kivazi hichi ambacho mimi nimevaa sana sana wanavaa wale wafalme, kama enzi hizo walikuwa wanavaa kabineti ya Farao wale. Kwa hiyo mimi nimepresent culture ya Misri.
Nice, umependeza sana.
Asante sana.
Waona ndio bi harusi wa Kimisri?
Yeah, ndiye.
Details ya ambayo inakufanya wewe present kwamba ni Misri ni nini? Ni hapa au ni kofia?
Vote vote, unajua wa Misri kule like mfalme lazima avae kofia, ina present kwao ni taji, na hii pia ina present kwa wao ni kama taji.
Umependeza sana.
Asante sana.
Alright. Nimekuona toka jana ulikuwepo kwenye hina na makeup competition. Leo pia nimekuona hapa. Kitu gani ambacho kinakuvutia mpaka umeamua kuja?
Nimeona kitu ambacho ni tofauti sana hapa Zanzibar kimeweza kufanyika na kitu ambacho kinaweza kuhamasisha vijana wengi kuweza kukua zaidi na kuweza kuwapa kitu ambacho kujulikana kwa vitu ambavyo vifanya. Hakika si Zanzibar tu, Tanzania kuna watu wenye vipaji tofauti. So nimefurahi sana na nimeenjoy kabisa.
Lakini pia tuko na kaka yetu, mara nyingi tunakutana naye kwenye events tofauti. Leo pia tuko naye hapa. Zimefanyika events nyingi sana Zanzibar. Utofauti wa hizo na hii ni upi?
Utofauti wake hii ni kwamba ni festival ya kwanza ambayo inahusisha utamaduni na silika ya Kizanzibari, kwa maana ya harusi za Kizanzibari. Festival nyingi tunazofanya inakuwa ni matamasha ya filamu na mziki ambayo yako kimataifa. Sasa hili ni tamasha unique kwa maana ya kwamba mabibi harusi na mabwana harusi wa Kizanzibari wanashiriki. Ni fursa pekee ya kufanya wale watu wenye ubunifu wa makeup na kuchora hina. Unavyojua utamaduni wetu ni mambo ya hina, mambo ya udi na nini. Kwa hiyo ni tamasha zuri ambalo tumeanza nalo kwa mara ya kwanza, ila nia na lengo ni kuendeleza matamasha kama haya ili Zanzibar isiwe na tamasha la Zifu tu na Sauti za Busara, ila iwe na tamasha la Wedding Festival na matamasha mengine yanakuja mbali na tamasha hili.
Okay. Hongereni sana na tunawatakia kila la heri.
Asante sana, nashukuru sana.
Mama mwenye shughuli yake, dada ambaye kiukweli ndo amekuwa ni host wetu, ametuhost hapa Zanzibar kila kitu. Lelu kutoka Hamasa, hongera kwanza kwa tuzo.
Asante sana.
Kwa nini unahisi umekuwa special kiasi hicho?
Sijui. Sijui kabisa. Lakini nafikiria ni hard working na kushirikiana na watu wa hali zote vile ninavyowapokea.
Kile ambacho mlikuwa mnakiwish kimetimia?
Nahisi ni zaidi. Kwa hiyo tunashukuru.
Hongera sana. Pengine kwa mtu ambaye anatazama, unatuahidi nini kuhusiana na next event au next festival ya Zanzibar Wedding?
Tunaahidi vitu vizuri zaidi ya hivi ambavyo vipo sasa. Kwa hiyo tutajipanga, tutaangalia tulichokosea ili tujitahidi turekebishe.
Hongera sana Lelu na tunawatakia kila la heri.
Asante Ziza.
Unadhani kuwepo kwa hii Zanzibar Wedding Festival ambayo inaonyesha culture ya hapa Zanzibar, nyinyi kama watu ambao mnahusika na utalii na culture pia, mnaweza mkaiweka sehemu gani pengine watalii nao waitambue zaidi na zaidi?
Nilikuwa nimekaa na wahusika, nimewaambia baada ya hapa waje tukae ofisini tutengeneze plan. Sisi kama Zato tuna work plan ya Zato ya miaka 5. Kwa hiyo tunaweza kuichukua hii product tukaiingiza kwenye work plan ya Zato na tutaweza kucreate event za wiki, za mwezi, za mwaka kwa mujibu wa area, kwamba vipo vitu unaweza ukafanya mjini, vipo vitu unaweza ukafanya nje ya mji. Na nini utakufanya? Kwa sababu sisi tuko katika miundo mbinu ya kwamba tunataka tuanzishe tour operator card na tourism card. Sasa moja ya mambo ambayo yanaweza kuwemo katika ile kadi ya mtalii ni benefit gani ambazo mtalii anaweza kutumia. Ndicho ambacho naweza kumwambia, ukiwa na kadi hii utaweza kushiriki au kupata nafuu kwenye event 1 2 3. Ukiwa na hivi utafanya hivi na hivi. Yale ni mambo ambayo tunayatengeneza. Kwa hiyo Zato ambapo tumefanya AGM yetu tarehe 11 12 pale Neptune, na tulibahatika kuwa na makamu wa pili wa rais kuwa mgeni rasmi. Tulizindua director letu pamoja na kulaunch work plan yetu ambayo ndio future plan kwa miaka 5 kutoka sasa.
Chairman, na hongereni sana.
Asante na nyie Cloud, asante sana.
Alright. Guys, niko pia na moja kati ya familia ya Hamasa, lakini wao pia ndo waandaaji wa tamasha hili na mpaka limefanikiwa, wao ndo walikuwa wanapambana kushoto kulia, asubuhi na mchana. Hongera sana.
Shukran, asante sana wewe pia.
Tumeona mwaka huu ilivyofana, watu wameipenda, imekuwa ni kama mwanzo mzuri sana. Tutarajie nini baada ya leo?
Unajua mimi nasema kitu kimoja tu. Hii ni trailer. Movie ndo ina release karibuni. Hii ndio kuangalia tu kama unajua ndio clip tu basi.
Changamoto zilikuwa ni nini ambazo unaona hizi zilikuwa kama zinawakwamisha labda?
Unajua Hamasa ni kitu kipya, ndio kwanza kimezaliwa. Sasa ukiendea kwa mfano, ukienda kwa watu kwamba sponsor ni wagumu sana kuwa trust, lakini onyesha kazi yetu sasa hivi washaijua tayari. Yes.
Hongera sana, bye.
Asante sana nawe pia.
Alright. Huyo alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanapatikana kwenye Hamasa, lakini pia we have Nathan na leo ameweza kupata award. So hongera Nathan.
Nzuri.
Umepata awards mbili leo.
Yani sijajua nataka kulia kwa sababu sijategemea kwa kweli.
Nafikiri kitu gani ambacho ni special sana kwako mpaka umepewa hizo awards?
Yani kwa maelezo yangu nimejitolea kwa moyo wa 100%, 100%, kwa sababu sijategemea chochote in return, lakini kwa vile timu yangu wameona Nathan ana deserve kitu hichi ndo amenipatia, lakini sijategemea hata pesa moja, hata shilingi moja, kwa vile najua anajitolea kwa vijana, anajitolea kwa nchi yangu na pia Zanzibar.
Okay, wamesema kwamba unaiwakilisha Hamasa kimataifa. Tutarajia labda kuna siku ambayo utaipeleka Hamasa huko unakotokea.
Ndio, especially kwa Tanzania, hata kwa China ambayo wazazi wangu walipotoka, ninaweza kuiwakilisha Hamasa kwa Zanzibar.
Hongera sana Nathan.
Asante sana, hata napenda kutoa shukrani kwa Clouds kwa kutupa support kubwa sana. Yani imenitouch kuona kuwa sisi tunatembea mbali kwa mbali kwa kutumia Clouds FM, Clouds TV. Na pia namshukuru TB pamoja na Zizamona, nawapenda sana.
Asante sana Nathan. Asante Nathan. Huyo ni rafiki yetu wa Kichina, lakini good thing anaongea Kiswahili vizuri sana na ame appreciate kile ambacho Clouds pamoja na timu ya AllAccess, Team Charlie pamoja na mimi tumekuja kukifanya hapa kwenye Zanzibar Wedding Festival. Thank you so much. Kazi yangu ilikuwa ni mimi pamoja na timu kukupa everything behind the scene, lakini kukupa kile ambacho kinaendelea kwenye Zanzibar Wedding Festival tangu siku ya kwanza mpaka usiku wa leo ambayo ilikuwa ni grand final. Good night.
AllAccess,